Ugumu wa maisha waweza pelekea mtu afanye yale ambayo hakuwa na ndoto wala mawazo nayo akilini. Ule mwingine maisha yanaweza kumchanganya mtu kiasi hata akawaza kuua, wakati ukifuatilia simulizi ya maisha yake hajawahi hata kuchinja kuku. Maisha ya binadamu ni kama msitu, huwezi jua siri zilizopo ndani yake mpaka pale kimya cha muda mrefu kinapoleta mshindo mkubwa. Au wakati mwingine ni kama usiku wa giza kubwa unavyopoteza nuru ndani ya mboni kwa dakika kadhaa, ila hali mtu yu mkamilifu wa macho yote mawili. Karibu tuwe sote katika simulizi hii ya kweli yenye mafunzo iliyotokea katika moja ya sehemu huko nchini Kenya. Palikuwa na Rosie na Teddy. Hao walikuwa mke na mume walioishi kwenye mazingira dhalili, mazingira ya ufukara yaliyowaletea changamoto wote wawili kutokana na kukosa baadhi ya mahitaji katika familia yao. Mapenzi yao hayakuwa ya kipande cha sabuni eti kwamba ingelifika mahali yakaisha na kuachana. Wao walishikana, wakapendana bila kujali njaa. Kidogo alichokipata Rosie alimpatia mumewe huku akimfariji. Haikuwa upendo huo kwa Rosie pekee, bali hata Teddy alipopata alimkumbuka mkewe na kurudi nyumbani watumie wote kidogo kilicho mikononi mwao. Sababu Mungu hufungua milango kwa kila mwenye nia ya dhati ya kutafuta. Rosie alibahatika kupata kazi nzuri, kazi iliyofanya yeye na mume wake Teddy dhiki iliyowakumbata mpaka kwenye ukucha, na hata kumiliki nyumba nzuri ya kuishi, nyumba ambayo haikuwa nyumba tu bali ni nyumba ya ndoto kwa wapendanao hawa wawili. Teddy naye alipata kazi, japokuwa haikumuingizia kipato kikubwa, lakini si haba, maisha bado yalikuwa mazuri. Lakini licha ya kuwa na nyumba nzuri, kazi nzuri na hata kulala mahara pazuri, bado Teddy hakuwa na furaha katika ndoa yake kutokana na kijitabia fulani kutoka kwa mke wake. Rosie alijenga tabia ambayo ilimstaajabisha mumewe na hata kumkera kwa upande mwingine. Rosie alikuwa akitoka kila siku moja katika juma na kwenda kulala kusikojulikana. Teddy alijaribu kumuuliza, mke wangu, wapi unaendaga kila siku moja katika wiki? Lakini Rosie hakuwa wa kujibu kwa maneno wala ishara. Badala ya maswali hayo, Teddy hakuwa mwenye amani nafsini mwake, huku akijiaminisha kwa asilimia kubwa kuwa Rosie ameshapata mwanaume mwingine na ndiye anayekwenda kulala naye kwa kila siku moja katika wiki. Imani ya Teddy juu ya mke wake ilikuwa dhoofu ilhali, na hapo ndipo alipoamua kutuma baadhi ya watu wamfuatilie Rosie wapi anapokwenda usiku kila mwisho wa wiki. Watu wale waliokuwa wakimfuatilia walipata kufahamu mahala alipokuwa akienda Rosie. Palikuwa ni hospitali, na hata walipopeleka ripoti kwa Teddy zilimshangaza mno. Je, Rosie anaumwa na hataki nijue anaumwa nini? Au Rosie huwa anaenda kufuata nini huko hospitali? Bado maswali mengi yaliendelea kuumiza kichwa chake, na hapo ndipo alipoamua kuchunguza suala hilo yeye mwenyewe. Siku hiyo Rosie anakwenda hospitali kama kawaida yake, hana hili wala lile. Akawasha gari lake na kuelekea kufanya yale anayoenda kufanya kila inapofika mwisho wa wiki. Siku hii Teddy alikuwa akimfuatilia nyuma, hakutaka kuishi kwa wasiwasi tena juu ya mkewe. Baada ya kufika hospitali, Rosie alitoa simu yake ndani ya mkoba mdogo na kupiga kwa mtu fulani. Ghafla pale pale alikuja kijana aliyemchukua na wote wakaanza kuelekea katika moja ya majengo ya hospitali hiyo. Wakati yote hayo yakiwa yanaendelea, Teddy alikuwa akifuatilia kwa ukaribu mno, huku akijificha pembezoni mwa kuta za hospitali, maana ilikuwa ni usiku mno na haikuwa rahisi kwa mtu anayejificha ficha kuonekana. Rosie na yule kijana walitembea mpaka kufika katika jengo lililoandikwa monchwari, yaani sehemu ya kuhifadhia maiti. Walipofika pale walisimama na kuzungumza kidogo. Teddy akajiuliza, ina maana mke wangu anakuja kunisaliti na kijana huyu tena katika wodi za kuhifadhia maiti? Wakati akiendelea kuyawaza hayo, mara yule kijana aliondoka na kumkabidhi Rosie funguo za wodi ile. Bila kuchelewa, Rosie aliingia na kujifungia ndani kimya. Teddy akajiuliza tena, mbona ameingia peke yake tena? Akatoka pale pembezoni mwa kuta alipojibanza na kusogea taratibu katika mlango aliyoingia Rosie, kisha akaweka jicho kwenye tundu la kitasa ashuhudie kilichomo ndani. La haula!
Kilichomo ndani kilikuwa cha kutisha kama si kustaajabisha. Humo alimuona Rosie akiwa mtupu na maiti ya kiume wakifanya tendo la ndoa. Alimuona Rosie akiwa mtupu na maiti ya kiume wakifanya tendo la ndoa. Baada ya kuishiwa nguvu, alijikuta akimwaga machozi pale pale mlangoni. Baadaye aliinuka na kuondoka. Na hata alipofika nyumbani na kufikiria sana, aliwaza kuwa jambo hili asingeliweza kulimaliza kwa kumuuliza mwenyewe Rosie kwa nini alifanya yale, na badala yake akalipeleka katika moja ya kituo cha redio huko nchini Kenya. Na walipojaribu kumuuliza Rosie kwa nini anafanya hivyo, alijibu kwa kueleza kuwa ilikuwa ni kazi yake inayomuingizia pesa.
Nalalanga nao ndio nipate pesa.
They are dead. How do you get money from dead people?
You're not supposed to know that. That's between me and whoever I do it with.
Na alifikia uamuzi huo yeye mwenyewe baada ya kwenda kwa mganga na kupewa sharti la kulala na maiti kwa kila siku moja za juma.
So we went for the ritual mgangas and I was told to sleep with fresh dead people in order for me to acquire the wealth that I have right now.
Baada ya mumewe kuyafahamu hayo, aliamua kukatisha uhusiano, na haya ndiyo aliyoyasema Rosie baada ya kuambiwa kuwa mumewe hamtaki tena.
Hayuko serious, nimpende, nimfanyie kitu yote, alafu ananiambia it's over. Before he leaves, kila kitu yangu aiache kwa nyumba. I can get some other men who want to mint money from me.
Najua unajiuliza aliwezaje kufanya hivyo, au ni ujasiri gani alionao mpaka kulala chumba kimoja na kundi la maiti. Ila tambua, chombo cha kuzama hakina usukani. Ndiyo maana Rosie hataki kabisa msaada wa mtu.
I'm not ready to lose everything I have. I don't need help, tafadhali.
Ama hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mimi.